Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo juu ya huu mgongo wa ardhi, insha Allahu taala, leo nataka nikuletee nukta za mwenye kuona maiti katika usingizi wake. Nataka nikupe nukta chache za mtu anayeota maiti katika usingizi wake. Ndugu zangu na wapenzi mnaonitazama na kunifuatilia darasa zangu mbalimbali, mwanadamu kwa kawaida anapolala huwa anaota na ndoto zina adabu zake. Tujifunze katika yale aliyotufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Tazama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufunza mengi ndani ya Qur'ani tukufu kuhusiana na masala mazima ya ndoto. Ndoto inaweza ikampelekea mtu akahusudiwa. Ndoto yako yaweza ikampelekea mtu akakufanyia vitimbi, akakufanyia mambo mengi, mambo mabaya, mambo ambayo yasiyofaa yatakayokuumiza katika maisha yako. Sasa wakati mwingine si vyema kila ndoto unayoipata ukamhadithia mtu. Kila ndoto unaipata ukamhadithia mtu. Turudi ndani ya Qur'ani katika sura Yusuf, nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiiullah Yusuf, pale alipopata ndoto, nini baba yake alimwambia? Baba yake Yaqub, nini alimwambia mtoto wake Yusuf? Tukumbuka Qur'an nasemaje? Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. Anambia baba yangu, mimi nimeona katika usingizi wangu nyota 11, jua na mwezi, na viona hivi vikifanyaje? Vikinisujudia. Baba yake nini alimwambia? Qala ya bunai, ewe mtoto wangu. Babake anambia, ewe mtoto wangu, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Anaambia mtoto wangu, usithubutu ndoto yako hii kuwahadithia ndugu zako, kwani watakufanyia vitimbi vya hali ya juu. Nami nakwambia ndugu yangu mpenzi unayenitazama, wakati mwingine usikubali ndoto yako ukaihadithia ovyo kwa baadhi ya watu, kwa sababu watu wengine wana hasad, watu wengine wana husda. Unaweza ukapigwa husda, hatimaye ile kheri ambayo ilikuwa ikupate ikawa haiwezekani tena kukupata kheri hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama anatufundisha ya kuwa utakapoota ndoto itakayokufurahisha katika usingizi wako, umeota ndoto, ile ndoto ikani ya kufurahisha, aidha unaota umejenga nyumba, unaota umepata pesa nyingi, unaota jambo umepata jambo la kheri, ni ndoto inayokupa furaha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutimia kwa ndoto hiyo. Na ikiwa utaota kitu kitakachokuchukiza, umeota jambo la shari litakalokukera katika ndoto yako, basi fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unaposhtuka geuka upande wako kushoto, pulizia mara tatu, kisha ujikinge kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shari za shaitani. Na mara nyingi kuna nyakati ambazo Muislam si vyema ukalala. Si nyakati njema hizi ukalala, kwa sababu mashaitani wanakuwa ni wengi sana, na asilimia kubwa ya ndoto hizo zinakuwa zinatokana na mashaitani. Mfano, kulala baada ya swala ya alfajiri. Mara nyingi unapolala baada ya swala ya alfajiri, wakati ule mashaitani wanakuwa wako wengi, na inaweza kupelekea ndoto za pale mara nyingi zinakuwa zinasababishwa na sheitani. Ukaletewa ndoto ya kukuhadaa, sheitani akakuhadaa, ama ukaletewa ndoto itakayokupa vitisho na mitihani na misukosuko. Ama wakati mwingine si mzuri pia ni wakati wa baada al-asr. Huu ndio wakati mbaya zaidi. Hata mafundisho ya dini yanatukataza kuwalaza watoto baada ya nyakati hii, baada ya salati al-asr. Si nyakati njema hizi Muislam kulala, na wala si nyakati njema hizi Muislam, ndugu yangu mpenzi, kuegesha ubavu wako baada ya swala ya al-asr. Zipo kila ama zipo kauli zinasema yoyote atakayelala mfululizo siku 40 baada ya al-asr atakuwa kichana, atakuwa mwenda wazimu. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, kwa hiyo tunajifunza ya kuwa baadhi ya nyakati si nyakati njema kulala, na ndoto zinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ndoto pia zinatokana na sheitani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapata ndoto ikawa inatokana na Mwenyezi Mungu, nazo ni ndoto njema. Allah hakuletei ndoto za vitisho, na kuna ndoto zinatokana na sheitani, ndoto ambazo ndugu yangu ni za kutisha na ni ndoto za kuogopesha. Sasa leo ndugu yangu tuangalie nukta kwa mtu ambaye atakayeota maiti. Kwa mtu ambaye umelala umeota maiti. Sehemu ya kwanza kabisa ndugu yangu, yoyote atakayekuwa amelala katika usingizi wake akaota anafatana na maiti, Yuko safari moja na maiti, unafatana na maiti, unatembea na maiti, unafatana naye. Wanawachuoni wa umma na baadhi ya ufasiri wa ndoto wanasema ya kuwa hii ni katika alama kubwa kabisa ya kuwa mtu huyo atapata safari ya mbali, yani atasafiri kwenda mbali, na itakuwa ni safari ya ambayo atapata ribhin adhim, yani atapata faida kubwa kabisa katika safari hiyo, na atapata mali nyingi katika safari hiyo. Kwa ndugu yangu, ukiota unafatana na maiti, unaweza kuogopa, nafatana na maiti tena? Hapana. Ukiota unafatana na maiti, hizo ni alama njema kuwa Allah atakuruzuku safari yenye kheri na wewe, ambayo utasafiri na utapata faida kubwa. Pia wakasema ama mwenye kuota amebeba maiti, yani mtu ameota kabeba maiti katika shingo lake, kama vile mnavyoona mtu amebeba mzigo katika shingo lake. Wakasema pia hii ni katika alama ya kuwa mtu atapata mali nyingi sana, mtu atavuna mali nyingi sana katika maisha yake. Kwa hiyo kuota maiti, ndugu yangu, unaongozana naye ni alama za safari, safari yenye kheri na wewe. Lakini ukiota umembeba yule maiti, hiyo ndiyo kabisa kabisa ndugu yangu ni katika bishara kubwa kabisa ambazo zinazokubashiria kuwa utapata mali nyingi. Na ama mwenye kuota unakula maiti, mtu mwingine anaweza kaota anakula maiti, anamla maiti. Baadhi yao wamesema hizi ni alama za mtu kuishi maisha marefu ama kuishi umri mrefu katika dunia yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bingwa wa mabingwa asiyeshindwa na kitu, atujalie kila lenye kheri na kila lenye baraka, hasa hasa katika ndoto zetu tunapolala tukawa tunaota. Allah tujalie yale tunayoyaota, ikiwa ni ya kheri Allah atujalie ile kheri, na ikiwa ni ya shari Allah atukinge na ile shari. Ndugu yangu, lakini kuota umebeba maiti nako pia kuna gawanyika. Mfano tumesema yoyote atakayeota umembeba maiti shingoni, hizi ni alama kwa mtu atapata mali. Atapata mali nyingi, atapata mali za kutosha ukiota umebeba maiti shingoni. Lakini unaweza ukaota umembeba maiti kawaida, yani umembeba maiti kawaida. Pia hizi wanawachuoni wanasema yajulisha kuwa mwenye kuota amebeba maiti, mbebo huu wa kawaida, sio shingoni. Hizi ni alama za kuwa mtu huyo atavuna ama atachuma mali ya haramu. Hizi ni alama ya kuwa mtu huyo atachuma ama atapata mali ya haram. Hii ni baadhi ya moja katika tafsiri walizozitafsiri wanawachuoni mabingwa wa masala haya ya ndoto. Kwa hiyo yoyote atakayote kabeba maiti, mbebo wa kawaida, si shingoni, hizi ni alama za kuwa mtu huyu atapata mali, lakini katika njia za haramu. Lakini pia wakasema atakayota anamuhamisha maiti kutoka sehemu moja kwenda sokoni. Mfano unaota umembeba maiti pale alipokuwa na unampeleka sokoni, yani umemhamishia yule maiti sokoni. Wanawachuoni wanasema hii inajulisha ya kuwa hizi ni alama za mtu huyo kuwa katika biashara zake anazozifanya atapata faida kubwa sana, na atapata mali nyingi sana, na atapata faida nyingi sana katika maisha yake ama katika biashara yake anayoitenda. Hizi ni nukta kadhaa nilizozichukua kutoka kwa wanawachuoni mabingwa wa tafsiri wa ndoto juu ya mtu ambaye anaota ndoto za maiti. Unaota unafatana na maiti, ama unaota umebeba maiti shingoni kwako, au umembeba maiti kawaida, ama unaota unamwahamisha maiti kutoka katika sehemu moja kumpeleka katika soko. Hizi ni alama zote nimezielezea insha Allahu Taala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bingwa wa mabingwa asiyeshindwa na kitu, atujalie kila lenye kheri na kila lenye baraka insha Allahu Taala, na atufungue vichwa vyetu tuwe ni wenye kuota ndoto zilizokuwa njema kabisa. Baadhi yao wanasema wale ambao wanaota lakini wanasahau ndoto zao ni alama za mtu aliyefungwa kichawi. Yaani kuna watu wanafungwa mafundo ya uchawi, baada ya kufungwa mafundo ya uchawi anakuwa hawezi tena kukumbuka ndoto anayoiota katika usingizi wake. Kwa hiyo wakati mwingine kutokukumbuka ndoto ni alama za mtu kuwa amefanywa sihir ama amefungwa kichawi. Ama wakati mwingine kuna mtu anaota ndoto haikumbuki ile ndoto, lakini mpaka aende chooni, anapofika tu chooni anaikumbuka ile ndoto. Hizi nazo pia ni katika alama za mtu aliyesibiwa na sheitan aina ya sibian.
Alama za mtu aliyesibiwa na sheitan aina ya subian, na sheitani huyo anakuwa amemfanyia vifundo za uchawi katika mwili wake. Waliyadhu billahi minash shaitani, na tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mashaitani mbalimbali. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila lenye kheri na kila lenye baraka, na atujalie kwa uwezo wake na fadhila zake na baraka zake tuwe ni wenye kupata ndoto zenye kheri na zenye kutimia. Usisahau ya kuwa ndoto yako yaweza kuwa ndiyo mafanikio yako, na hutakiwi kumhadithia kila mtu. Ikiwa ni ndoto njema, Mtume anasema muhadithie unayempenda, ama ikiwa ni ndoto mbaya, ndugu yangu, usithubutu kabisa ndoto hiyo kuihadithia ovyo ovyo. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.